Jana usiku saa 4.
Sawa, tumekuelewa bosi. Kama tunasema tusikize kidogo. Unajua sisi vipato kama mna tofauti eh?
Yes.
Unajua shilingi.
Naelewa.
Kwa hiyo au sisi toka mikoani. Kama mimi nimekesha na mpaka sasa nimeingia asubuhi kutoka Makambako na basi. Ndio hiyo. Nafika hapa tiketi huko kubwa zimeisha. Lakini nifika hapa ndio kwenye nguzo hiyo hapo. Sio mbali kwenye nguzo hiyo.
Sasa sikiza nikwambie.
Kati bosi.
Sasa kaka yangu jamani, sikilizeni. Nisikilizeni. Nisikilizeni jamani, nisikilizeni ndugu zangu. Hii kwenu naomba iwe fundisho. Lazima mkubali. Tunaposema tiketi tunauza, muelewe kwamba na sisi pia tuna pressure ya kumaliza tiketi. Tumefanikiwa. Sasa mnapokuja leo kunaambia bwana tiketi, ni mimi niwaombe kitu kimoja.
Bosi.
Niwaombe, kila binadamu ana rafiki yake. Tafuteni nafasi, tafuteni, sina majawabu, sababu sina hizo tiketi.
Tunaongea hapo
Nisikilize kaka, nyinyi mmesema, mimi nimesikilizeni. Cha kufanya mtafute mtu wako ambaye anaye tiketi. Sababu huyo ndo binadamu anafanya hivyo. Mwambie nipe tiketi.
sasa bosi, mimi nakubali.
Lakini mimi nikwambia mimi si sasa nishamaliza ndugu yangu, na kazi nyingine.
Sina kubali.
Hapa leo issue ya tiketi jamani. Mimi nawaomba bana.
Kesho tuingie uwanjani
Tiketi nataka leo. Ndio mkome.
Hiyo ya kwako.
Yaani sisi tumenunua tiketi 12,000 hapa, tumeuza tiketi 12,000 hapa hapa. Ana tiketi zimeisha. Sasa hapa tumeuza 12,000 tena tuka ndani hapa sasa hivi. Tena ukienda kule unaweza kwenda kule. Hapo kesho uwanjani watu hawana.
Tiketi 30,000 na 60,000. Tiketi 30,000 inauzwa 60,000. Sasa kama au kesho mnasema mashabiki wa Yanga wamegoma kuja uwanjani eti wakati huo tiketi zimeuzwa zote uwanjani mapengo. Tunaonekana sisi na mashabiki wa Yanga hatupendi timu yetu. Tunapenda kula supu za bure. Timu kumbe sio kweli.